Ndugu zetu wa Tanzania popote mlipo, wa Kenya tunawasalimu hamjambo. Huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kujinasua kutoka kwa uongozi wa udikteta. Huu ndio wakati mzuri wa kujiondoa kutoka kwa uongozi wa kimabavu. Nimeweza kuangalia kanda mbalimbali, ndugu zetu wa Tanzania wakitangamana na wanajeshi, na hawa wa Tanzania walikuwa wanaomba wanajeshi wachukue uongozi waweze kuwaokoa kutoka kwa dikteta Samia Suluhu. Ikifika mahala ambapo wananchi wanaamini wanajeshi kuliko kiongozi, jua kwamba huyo kiongozi uongozi wake umeweza kuoza, umeoza, unanuka fee. Hapo jana kipindi ambapo maandamano yaliweza kuzuka Tanzania siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, siku ambayo sambamba wa Tanzania walikuwa wanapiga kura kuwachagua viongozi wao kama vile rais, wabunge pamoja na madiwani. Baada ya dikteta Samia kuona kwamba maandamano yamezidi, maji yamezidi unga, aliweza kuwaagiza wanajeshi watoke kwenye barracks, kwenye vituo vyao, waingie kwenye mitaa, akiwa na imani kwamba wanajeshi watawatwanga wananchi. Lakini wanajeshi wakawa wangwana, walikuwa wanawasindikiza waandamanaji, walikuwa wanatangamana na waandamanaji, walikuwa wanafurahia, wanacheka pamoja. Baada vile vile dikteta Samia kuona kwamba wanajeshi wameanza kutangamana na wananchi na wananchi wanafurahia kipindi ambapo wameona wanajeshi kuliko kipindi ambapo wameona askari polisi, Samia aliweza kuweka marufuku ya kutotoka nje, curfew. Lakini hiyo haikuwazuia Watanzania kutoandamana. Waliandamana usiku kucha. Hata hii leo wanazidi kuandamana, kumaanisha kwamba makataa, marufuku ambayo Samia alikuwa ameyaweka kwamba wananchi wa Tanzania wasitoke nje, alikuwa anajiwekea hayo marufuku, alikuwa anajiwekea hayo marufuku yeye mwenyewe. Kuna kanda ambao nimeweza kukutana nayo, wananchi wakiwalilia wanajeshi wa Tanzania kwamba waweze kuchukua uongozi kutoka kwa dikteta Samia. Na wacha nirudie kwa kuambia hivi, mkiona wananchi wameanza kuamini wanajeshi sana, jua uongozi wa Samia umefika kikomo. Atakana kwamba atafanikiwa maybe kutuliza joto la maandamano Tanzania, uongozi wake hautaenda mbali.
Mama Samia hatutaki! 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 Mama Samia
Wananchi wengi ndio hawa bado wakimkataa Samia peupe, wanasema kwamba hawataki CCM, hawataki Samia, ishara kwamba wanachochea wanajeshi kunyakua uongozi kutoka kwa dikteta Samia. Ninawaomba kwa moyo mkunjufu, endapo mnanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde 1, 2, 3 mkapiga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo ambacho kimeweza kuacha kazi na kimeamua lazima kiwaletee taarifa nzima kutoka Tanzania, kipindi ambapo Dikteta Samia ameweza kuzima intaneti. Amezima internet kabisa, WI-FI hazifanyi, datas hazifanyi Tanzania. Wacha niweze kuwauliza hivi, ama wacha niweze kuwauliza hivi ndugu zangu, unafikiri Mama Samia ataenda mbali kipindi ambapo wananchi wanalilia wanajeshi kuchukua uongozi? Sioni. Unajua, siku za hivi karibuni wanajeshi wamekuwa wakinyakua uongozi haswa kutoka kwa viongozi ambao wameshindwa kuongoza, ambao wamekataliwa na wananchi. Wacha niweze kukupea mfano mzuri, ni taifa la Nepal. Nepal waliweza kumkataa kiongozi wao, wakaandamana licha kwamba kafyu, marufuku ya kutotoka nje yaliyowekwa, wananchi hawakusikia, walizidi kuandamana. Taifa lingine ni Madagascar. Wiki iliyopita tu wanajeshi walinyakua uongozi kutoka kwa rais wao. Rais alipoona kwamba maji yamezidi unga, akaponyoka, akaenda taifa lingine, mahala ambapo alienda kutafuta usalama, na wanajeshi wakanyakua uongozi. Ni wakati upi ambao unapata kwamba wanajeshi wananyakua uongozi kutoka kwa kiongozi? Ni wakati ambapo number 1 unapata kwamba wananchi hawana imani kabisa na kiongozi mwenye yuko mamlakani. Number 2 ni wakati ambapo unakuta kwamba pamezuka maandamano makali, maandamano ambayo yameweza kusababisha biashara kuweza kuchomeka, biashara kuteremka, maandamano ambayo hayaishi, maandamano ambayo unapata kwamba yanaandamanwa usiku na mchana. Unapata kwamba kiongozi ameshindwa kutuliza joto la maandamano, ndipo unapata kwamba wanajeshi wanaingia kati na kuweza kuleta amani. Mfano, ukiweza kuangalia Nepal, kipindi ambapo wanajeshi walichukua uongozi, taifa lile lilitulia. Mfano mwingine ni Madagascar, kipindi ambapo wanajeshi waliweza kuchukua uongozi, Wananchi waliacha maandamano. So endapo Tanzania watazidi kuandamana kwa siku 3 mfululizo au siku 4, huenda wanajeshi wakatoa uongozi. Huenda uongozi wa dikteta Samia ukafika kikomo. Sijui kama unanielewa. So endapo Tanzania wataendeleza maandamano yao kwa siku 3 mfululizo, mchana usiku, jinsi ambavyo usiku wa kuamkia hii leo walikuwa wanaandamana, wamechoma manyumba, huenda Samia hata akakosa kutangazwa rais jinsi ambavyo alikuwa anataka. Kwa sababu mbona aweze kuwafungia nje wagombea wa kiti cha urais kutoka upinzani? Alikuwa anajitaka aweze kutangazwa, ama alikuwa anajitakia aweze kutangazwa kwamba yeye ndiye ameshinda kiti cha urais. Lakini endapo maandamano haya yataendelea mfululizo, huenda akakosa kutangazwa kama rais, kwa sababu jeshi litaona kwamba endapo maandamano hayo yataendelea, huenda hasara kubwa ikapatikana Tanzania. Kitu ambacho kitafanya wananchi waendelee kuandamana Tanzania zaidi ni wakati ambapo dikteta Samia atajitangaza kwamba yeye ndiye ameweza kuibuka mshindi wa kiti cha urais Tanzania. Kipindi ambapo wananchi walisusia kupiga kura, kipindi ambapo karatasi za kupiga kura zilipatikana ndani ya gari ya chama cha CCM. Sijui wazo lako ni lipi? Je, wa Tanzania mko salama mikononi mwa Samia au mikononi mwa wanajeshi? Sema nasi tu tusemezane kupitia kwa kitengo cha comment section. Kitengo cha maoni kiko hapa chini, nitakuwa nasoma.